Sasa tunachotaka kuzungumza kiukweli jinsi ulivyo, hii ni 2023. Nyimbo anazotoa Diamond, attention, mkae chonjo. Yaani chonjo kabisa, wasanii wote wa Tanzania ama East Africa wakae chonjo, hakuna kubahatisha. Ishaandaliwa fedha, iko attention, nyimbo zinatoka bamba to bamba. Kitoka hii inaingia hii, kitoka hii inaingia hii, kitoka hii ndani ya miezi 6. Ah, baba, sio mchezo.
Bakari, unawaambia nini upande wa pili, wajifunze kitu gani kutoka kwa kaka yao?
Nachotaka kuambia waangalie Diamond ni mbunifu wa mziki wa Bongo Flava, ni mziki wa nyimbo zote, ni mziki wa mziki, yani ni mbunifu wa mziki. Sasa wajifunze kutoka kwa Diamond, wasanii wote wa hapa kwetu Tanzania wajifunze kutoka kwa Diamond. Sio mlete mchezo kwenye mziki, mtakuja kuona kama vile mnarogwa, sijui mnafanyaje, mnaburuzwa, sijui mnaonewa, sijui hakuna vitu kama hivyo. Mjifunze mziki kutoka pale, ili mradi tu uangalie kwamba nilivyokuwa pale Wasafi, nyimbo tulizokuwa tunafanya collab na huyu jamaa, sawa, siko naye sasa hivi, ilikuwa ina trend vipi? Ilikuwa ina trend vipi? Ilikuwa inakwendaje? Sasa hivi niko mimi kama mimi, nyimbo zinakuwaje? Yaani hivyo lazima ukae ufanye discussion kwamba nilivyokuwa na brother yule ni Diamond, ninatoa naye nyimbo, nilikuwa na move kiasi gani? Sasa hivi imesimamaje? Yaani iko hivyo. Ukishajua hilo utajifunza vitu vingi kutoka kwake. Yaani wewe dokoa vitu vingi kutoka kwake, dokoa vitu vingi kutoka kwake, ili mradi tu na wewe uwe kwenye mapambano, unakwenda mbele. Sawa? Yaani unahakikisha kabisa amekanyaga namba 1, wewe uko namba 3, namba 4, unacheza humo namba 2 na yani hivyo. Na kitakacho kufikisha hapo ni mziki utakao kuwa unautoa, nyimbo utakazokuwa unazitoa.
Ila tunaona Harmonize ameongeza nguvu pale. Naona amemrudisha meneja Mjerumani na pia kuna cabinet kubwa kama kina meneja Dingano nani wanamsupport sana.
Sasa wewe utakuwa na meneja kama Dingano, Dingano manager. Dingano manager. Dingano manager. Wana matatizo.
Sema ametoka naye mbali sana.
Bana katoka naye mbali wapi? Katoka naye alimuokota, angeenda kumuokota. Au si ndo wale wale ambao tunakwambia. Angeenda kumuokota Da Live pale. Alienda Da Live pale kwenye show moja ya Diamond na Harmonize. Ile show alilia machozi. Anasema jamani, kusema ukweli analia kabisa, yani ameshindwa kudansi pale kwenye jukwaa. Analia, asingekuwa Diamond nisingeonekana hapa. Lakini bado kwa sababu kashaokota okota 200 200, sasa hivi kidogo mzigo anao, anaanza kuleta dharau sasa, kama vile ulivyozaliwa pale nyumbani, baba akakusomesha, kakusimamia, unalala bure, unakula bure, sasa umeimprove, uko juu ya baba yako, unamletea dharau baba yako au unamletea dharau brother yako. Maana yake nini? Yaani ni hamna kitu. Sasa radhi inaweza kukurudia. Sawa? Radhi inaweza kufanyaje? Ikakurudia. Wewe unalalamika wakati wewe ndio umewezeshwa, wewe ndio umetangazwa, wewe ndio umesimamiwa vitu vingi, ulikuwa hujulikani, hakujui huyu wala yule. Sasa hivi dunia nzima inakujua au Afrika nzima inakujua. Padogo hapo. Sio poa. Wachukue watu sasa wewe wasimamie. Wewe si unasema wewe una roho safi, uko vizuri na uko fresh, wewe namba 1, wachukue watu wasimamie. Alafu uone watafika wapi. Atawajua nani? Utatumia shilingi ngapi? Inatumika pesa nyingi kukutangaza wewe, kukupeleka kwenye interviews, kukupeleka kwenye shows hapa na pale.
Ndio pesa anayo sasa hivi.
Anayo pesa eh? Sasa alivyoondoa wale wasanii wanne pale, si watano wale, ameondoa.
Hawana heshima.
Hawana heshima eh? Yeye ana heshima eh? Yeye ana heshima eh?
40 million.
Inatisha mwanangu. Sasa hivi Diamond alivyokuambia kabisa hii 2023. Sasa tunatoa nyimbo baada ya nyingine, nyimbo hii baada ya nyingine, nyimbo hii baada ya nyingine. Haina kubahatisha. Sawa? Haina kubahatisha. Sasa tutaangalia baina ya msanii huyu na msanii huyu na msanii huyu na msanii, yani kikundi cha wasanii wa Tanzania tuangalie wanasema kwamba wanaotangaza mimi ni namba 1, mimi natakiwa nisimame namba 1. Tuone watasimama namba ngapi. Kabisa?
Unahisi Diamond Platnumz ni level zake kushindanishwa na wasanii wa ndani hapa nje?
Ayo, huwezi kumshindanisha na wasanii hapa ndani. Diamond sasa hivi yani hata sio Nigeria, sio Nigeria. Nigeria kwa sababu wale ni wa long time ago. So tunaweza tukasema kwamba tunaweza tukapambanisha na wa Nigeria, wa South Africa, sawa, wa Marekani, Uingereza. Yeye anataka kupambana na watu ambao wako mbele zaidi au ndo anaowataka, na ndio maana unaona korabo zake sasa hivi nyingi.
Anataka kuokota msanii kutoka Marekani, Uingereza, sawa, labda kwa sababu wa Nigeria wote kawamaliza. Wa Nigeria wote ni kama vile kafanya nao katoa.
Jana ametoka list ya msanii anayeongoza kwa views nyingi na subscriber wengi Afrika nzima. Diamond ameibuka kinara pale akifuatiwa na Burna Boy.
Unaionaje hiyo? Imekaaje yani?
Views wa kununua.
Wewe huwezi kununua viewers bwana, viewers huwezi kununua, utanunuaje? Mimi utanipa pesa ili niangalie nyimbo yako. Huyu atapewa pesa angalie nyimbo yako, wewe utapewa pesa mwingine na mwingine na mwingine na mwingine. Babu, yule ana nyota, yule nyota inachana inakwenda, nyota ya Diamond inapanda kila siku. Sio kwamba atembee nyota ya Zuchu.
Anatembea nyota ya Zuchu.
Atembee nyota ya Zuchu, hawezi kutembea nyota ya Zuchu, Zuchu bwana. Zuchu nyota yake iko kawaida sana. Kama ingekuwa ni hivyo, angeshashuka. Sisi wenyewe tusingekuwa tunaongea. Tungeongea vipi? Tungepata hata power ya kuongea tungeongea.
Ndio maana atoka naye.
Yaani Zuchu amkalie juu au Lava Lava amkalie juu, Mbosso labda amkalie juu, unafikiri tungeongea kweli? Tusingeongea. Singe tungekuwa tunalia machozi yani, tutafanyaje jamani, Diamond kashashuka, Diamond sasa kusha habari. Hakuna kitu kama hicho, Diamond kushuka haiwezekani. Na hii 2023, attention please. Yaani nakwambieni kabisa wasanii wa Tanzania hapa. Sawa, msitake kuleta ushindani. Sisi tunashindana wa Nigeria, wa South Africa, Marekani, Uingereza, huko ndo tunakoshindana. Ufaransa ndo tunakoshindana. Sasa tukirudi kwa Museveni hapo kwa kina nani wale? Yule nani yule? Huyu nani huyu ambaye ni msanii mkubwa nani kwa Museveni Uganda?
Nani?
Chameleone. Sasa Chameleone, hata Chameleone ndio tunaweza kumtaja kwa sababu Chameleone sasa hivi alipata senti, akawa yuko nazo senti nyingi. Sasa amekuwa kama staff wa muziki. Anatoa nyimbo lakini hazijulikani, hazisikiki kabisa Chameleone.
Eddy Kenzo.
Eddy Kenzo sasa. Sasa Eddy Kenzo nafikiri ana nyimbo anazozitoa ni za kawaida sana yani. Eddy Kenzo nyimbo anazozitoa ni za kawaida sana. Kwa hiyo hawezi kumfikia msanii kama Diamond. Na wala Diamond hawezi kutafuta kushindana na Eddy Kenzo. Hawezi kwa sababu Eddy Kenzo uko chini zaidi. Kenya ndo hawana msanii wale wana msanii. Rwanda, Burundi, ukirudi kwa yani ni nchi mbili tu ambazo tunaweza tukatusumbua. Kwa Mandela, South Africa na kwa Nigeria. Basi ukiruka hapo unaruka Botswana hamna kitu.
Kongo.
Kongo kuna wasanii siku hizi. Kongo kuna wale wazee sasa hivi wameshakuwa wazee. Wale ambao wametoa muziki toka kipindi hicho, akina Pepe Kalle hawapo, unaona kwa kipindi hicho, lakini sio sasa hivi. Ukitaka kumshirikisha mzee, ukimchukua pale unamchukua unamshirikisha basi, lakini sio kwamba kwa muziki sasa kwamba bado wanasikika tu kawaida, kwa sababu ni long time ago, si hatujazaliwa muziki ya Kongo ilikuwa inafanya vizuri, unaona, lakini sio kwa sasa. Kwa sasa ni hapa kwetu, na msanii mkubwa tunayemtegemea sisi ni Diamond, full stop. Hakuna msanii tunayemtegemea kwa East Africa kama Diamond. Hakuna, hayupo. Hayupo.
Bwana Beka, asante kwa muda wako.
Bana fresh, hamna noma.